Hebu nisikie kelele za shangwe kama umeshinda. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba tukae wote katika uwepo wa Bwana. Nitangulize kumshukuru Mungu kwa ajili yenu wote ambao Mungu amewapa neema na baraka za leo kuwa nyumbani mwa Bwana. Ni raha iliyoje kuwa nyumbani mwa Bwana Jumapili kama hii. Si unajisikia kushinda? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tunahisi ushindi kwa sababu Bwana ametupa neema kuwa mbele zake siku ya leo. Niwakaribishe wageni wote ambao mmesali pamoja nasi siku ya leo. Tunajisikia fahari kwa ajili yenu, maana kila nyumba yenye baraka inapokea wageni. Amen. Tunawapenda na tunajisikia proud kwa ajili yenu kwa sababu ujio wenu unatusababisha tujisikie vizuri. Tunafurahi kupokea baraka za mpendwa wetu Mama Biera, ambaye kwa kweli tumeenda kuwasiliana na kila mara huwa anatukumbuka na alikumbuka kanisa lake. Akipiga simu atazungumza mengine, lakini hata sahau kuulizia wapendwa wanaendelea, na wala nao wafahamu huwa anawataja kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya salamu za watoto wake ambao wamekuja, tuko pamoja nao nyumbani mwa Bwana. Tumefurahi jana pia nilipoona nyumbani, nilijisikia vizuri sana. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Na wengine wote Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi kwa maslahi ya muda wetu, niombe sasa ni kusikizishe neno la Mungu ambalo Bwana ameandaa leo kwa ajili yako. Kama kawaida yako, Biblia yako iwe karibu na wewe, pamoja na sehemu ya kutunzia kumbukumbu kama unayo, ili maneno haya yanapokuja yasipite. Lakini niwakumbushe wale walio na simu janja, mnaweza kutufuatilia katika YouTube kupitia account ya New Life Kagera. Ukiandika New Life Kagera unaweza kufuatilia mahubiri yetu tunayokuwa tukihubiri kila Jumapili, ili uungane pamoja na sisi. Sema amina. Lakini unaweza ukamshirikisha hata rafiki yako akawa anafuatilia kuona yale ambayo tunafanya. Tunaamini maneno haya yana uzima ndani yake. Leo dunia imehamia kwenye vichekesho. Watu wanapenda vichekesho, vitu vya kuchekesha chekesha, vitu vya ajabu ajabu. Ndivyo watu wengi wamejaza kwenye mitandao, na unakuta mtu anaweka MB nyingi, anafuatilia hayo, anacheka, anacheka, kitoka hana jipya rohoni. Lakini ukifuatilia neno la Mungu kuna kitu unapokea ndani ya moyo wako. Tuseme amina. Unajijenga kiroho. Amen. Unakuwa kiroho kupitia chakula cha rohoni. Na kwenye mitandao kwa kweli wamejaza vitu vingi vya ajabu, vya ajabu, matukio ya ajabu, matusi ya ajabu, mazomeo, vitu vingine havina maana kabisa. Lakini unakuta mtu akifika akakutana na ujumbe wa neno la Mungu, anapita haraka haraka anaenda, wala hataki kusikiliza. Kwa sababu mawazo yake na moyo wake umehamia kwenye vitu visivyo na maana, rubbish, anakula uchafu wa mitandaoni. Kwa hiyo Mungu atupe neema, wewe unayefuatilia neno la Mungu, likujenge, likuinue, likukuze, uwe na nguvu za kiroho, ukashinde katika jina la Yesu. Haleluya. Leo na ujumbe unaosema njia rahisi ya kumshinda shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja wetu hutamani kushinda, na nimeona mara nyingi mtu anaposhinda kwa kweli huwa anafurahi. Hata akishinda kajambo kadogo, kama wenzetu juzi walivyoshinda, hata kama ni kajambo kadogo, anafurahi, anachangamka, kwa kweli anaona kwa kweli nimeshinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengine mpaka wanapigiana simu, wanapongezana. Kwa kila mmoja hutamani kushinda, lakini kila ushindi una kanuni. Sema ushindi una kanuni. Na ukiona mwenzako ameshindwa, basi si kwamba umemzidi uwezo sana, lakini kidogo kuna namna jina simaanishi hayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mmoja wetu hutamani kushinda, si ndio? Na atakayeenda mbinguni anaitwa mshindi, na Mungu anatamani kukutana na washindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona umeshindwa, ujue mbinguni huendi. Kwa hiyo mbinguni wanaenda washindi. Tunatamani wote tuwe washindi katika jina la Yesu. Na ndio maombi yangu na kuombea na wewe uwe mshindi katika jina la Yesu. Kwa kila namna yoyote ile, Mungu akupe neema ya kushinda. Sasa kwa sababu tunatamani kushinda, Walimu wote, makochi wanaokochi timu zao, walimu wanaofundisha madarasani, mara zote hata wachungaji, tunatamani kuliandaa kanisa katika njia kujua namna nyepesi inayoweza kuwasababisha watu washinde, na hasa wamshinde adui yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja anatamani ushindi wa kumshinda adui yake, na kila mmoja wetu ana adui. Tusimwite hata adui, wakati mwingine tumuite mshindani au mpinzani wetu. Wengine ni wapinzani wanaotupinga, wengine ni washindani wanao, sio maadui, tunashindana nao. Lakini ukiona umekamata naye mweleka ukamwangusha chini, unasikia raha, si ndio jamani? Na hasa kama amekuonea siku nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asimwe. Haleluya. Na nisikiliza vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. So kwa sababu kila hitaji la mmoja wetu ni kushinda, na kwa sababu lengo la kila mwalimu ni kuona anawafundisha wanashinda, basi maprofesa wote huwa wanatumia njia rahisi ya kumwandaa mwanafunzi aweze kushinda mtihani, lakini pia kushinda kila kitu anachokifanya aweze kushinda, hata mtihani wa maisha aweze kuushinda, hata njia rahisi za kufikia mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mimi leo nataka nikupe njia rahisi kama mbili au tatu tu nyepesi, ambazo wewe ukizijua leo ukazitumia, shetani na wewe ni maadui. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe kila mara utaitwa mshindi dhidi ya adui yako shetani. Nani anampenda shetani kati yetu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hapa nikiuliza ni wangapi wameshindwa na shetani, mko wengi walioshindwa na shetani. Sasa kwa nini unashindwa na shetani? Sasa leo nataka nikuonyeshe. Mara nyingi watu wengi wamefundisha majina ya mashetani, mapepo, shetani anaitwa hivi, anaitwa hivi, mapepo anaitwa hivi, lakini hiyo sio hoja ya kujifunza. Hoja ya kujifunza ni na shetani vyovyote alivyo, au analingana na tembo, au analingana na simba, au anazidi nyumba hii ukubwa. Cha kwetu ni kujua ili nimshinde nifanyeje. Si useme amina. Ili nimshinde shetani nifanyeje? Na kwa kuwa shetani amekuwa tishio la dunia nzima, shetani amekuwa tishio la dunia nzima, si ni kweli? Kweli. Uharibifu wote unaouona huku dunia hii ni shetani. Taraka unazoziona zimetokea kwenye ndoa yetu, chanzo ni shetani. Chanzo ni shetani. Vita unayoiona watu wanapigana, chanzo ni shetani. Kwa nini watu wanapigana? Magonjwa unayoyaona yanatesa watu, madaktari wamehangaika, wametibu, mengine hawayaoni. Chanzo ni shetani. Hata umaskini unaouona, chanzo ni shetani. Ulevi uliopindukia unaosababishia majanga kwenye barabara zetu. Watu wanalewa, shetani anawaambia, ukishalewa wewe ndiyo sasa ndiye mtu wa dunia hii. Wewe ndiye boss. Shetani anaendesha pikipiki, anaendesha gari, amelewa. Chanzo ni shetani. Maana pombe wengine hawataki kuzisemea kama ni shetani, maana na hata viongozi wao wanakunywa. Mimi nasema pombe ni shetani. Hata kama kiongozi wako anakunywa, mimi sina ugomvi na kiongozi wako. Nakwambia wewe, dhambi, pombe ni shetani. Na kama unainywa unapigana, si shetani huyo? Kama unainywa unaacha mke wako unaenda kuzini, si shetani huyo? Kama unainywa unaendesha chombo cha moto unaua mtu. Kama hapa tuna msiba hapa chini. Kinasemekana yule dereva alikuwa amelewa. Lewa kabisa. Na mwenzake anamwambia sasa nikusaidie, nimeshaona wewe kabisa umelewa, umekunywa pombe, tulikuwa tunakunywa wote, umetetemeka. Na wengine akunywa anatetemeka maana lishe ni ndogo. Sasa bwana mimi nikusaidie, sema mimi gari la kwangu usinizingue bwana. Mimi naendesha. Haya ametuharibia miundombinu, taa zetu zimegongwa na jamii yetu na mtu wetu amekufa. Sasa pombe si shetani. Na nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia, kama wanaume watataka kwenda mbinguni na watataka kufanikiwa, inabidi wajihadhari na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wajihadhari na zinaa, wajihadhari na michepuko, wajifunze kuridhika na mke wako. Kama una mke, kaa na mke wako. Nje huku kuna shida.
Na hawa mama wenzetu wakisha, yani mfanyie mengine yote, mnyime chakula, mnyime nguo, lakini asikie unapenda. Wamama, si ni kweli? Mtashirikiana mfanye hivi, lakini akisikia mwanaume ana mchepuko, yani hata ungemfurahishaje hawezi kufurahi. Na wengine ndio chanzo mnawatega wenzenu dawa, mnawaua kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na wengine mnawanyima chakula. Anaenda huko kumbe hawajapika, anarudi kwako anakuta na wewe hujapika, maana umejua amekula kule, kumbe kule hawamjali. Kwa hiyo wanaume wanaonisikiliza, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha haya, jihadhari na mchepuko. Ridhika na familia yako. Sawa jamaa? Jambo la pili, mwanaume jihadhari na ulevi. Pombe ni kitu kibaya. Familia nyingi zinazopita kwenye nyakati ngumu na changamoto ngumu, chanzo kikubwa ukiachia michepuko, cha pili ni ulevi. Ulevi ni hatari. Kama kuna kitu kinaleta shida kwenye jamii yetu, ulevi. Ulevi ni shida. Kwa sababu mtu akisha kunywa pombe, wanakuwa watu wawili ndani ya mtu mmoja. Au ukaona unapigana. Rafiki yangu, warafiki wanagongana kabisa, wanapigana. Kwa nini wanapigana? Wameshaingiwa na watu wengine, sio wale waliokuwa wameenda kunywa baa. Shageuka. Pombe ni mbaya. Lakini pia pombe zinasababisha kulipiza kisasi. Kama mwelewi hilo. Pombe inampa mtu ujasiri wa kufanya kitukio baya. Kama alikuwa anaogopa ogopa, sasa kisha kunywa ndo anaanza kufikiria, ndo anaanza kumbuka mimi nilikuwa namuona mama yangu kupitisha nyuma kabla hajaokoka. Akinywa ndo anakumbuka makosa yote ambayo baba aliwahi kumtendea. Yote, hata tangu hatujazaliwa. Ndo anaanza kuyarudia makosa yote. Yote anaanza kuyarudia yote moja baada ya lingine. Kwa hiyo pombe zinamkumbusha mtu mambo ya ajabu ya kale, vitu vyote anavileta anaviweka hapo. Lakini kabla hajanywa, wako tu ametulia, hana shida. Kwa pombe ni mbaya. Mtu anaweza kuwa amekutunza moyoni, siku akinywa pombe unaona anakuja kutukana. Si kwamba amepanga leo kutukana, alikuwa ametunza chuki ndani yako na maneno ndani yako. Siku akinywa pombe anapata ujasiri, anakuja kutukana. Na ndio maana wanaume anaweza kuwa ni mvumilivu nyumbani, amevumiliana na mke wake, amevumiliana na mume wake na nini, lakini siku akinywa anaona ndo anakumbuka niliwahi siku kumfumania, ndo anakumbuka siku aliwahi nini na mtoto huyu siku aliwahi kumzaa nje na nini, mimi nimechoka naye maisha, naamua kujiua. Kumbe ni pombe, wala sio kingine chochote. Pepo limepitia pombe. Lakini jambo la tatu nikasema, mwanaume ili ashinde ajihadhari na hasira. Ajihadhari na nini? Hasira. Hasira ni kitu kibaya ambacho hiyo hasira, unajua hasira nini? Ukishapatwa hasira unafanya kinyume na ulivyokuwa umekusudia. Ndio maana wazungu wanaita hot temper. Yaani temper inapanda kwenye degree ya mwisho. Unakuwa wa moto kwa lugha Kiswahili chepesi. Yaani mtu anakuwa wa moto, ukimgusa na anachoma. Kwa hiyo anachokutana chochote tu hakina bahati. Akutane mtoto hana bahati. Mama huna bahati, akutane pesa hazina bahati. Niliona kwenye mtandao mwanamke mmoja amekasirika, akaenda kwenye orofa ya juu kule, alikuwa shika tita la hela, akachukua ndani hela, akaanza kutoa, anarusha mjini. Kisha amekasirishana na mume wake, masuala ya familia wamegombana. Fedha zaidi ya milioni kama 400 na kitu zote akarusha, madola hayo anarusha barabara. Watu wanashangaa, wanaona mvua ya hela. Unajua kuna watu wana bahati. Yupo anatembea anaona mvua ya dola zinashuka, sema Mungu akupe nini? Watu wanapishana wanaokota. Hasira. Lakini mwenzako unaona, kwa mfano mwanamke unaweza kuwa na mwanamke akakukasirisha wewe mwanamume. Nazungumza na wanaume hapo sasa, wanawake mzibe masikio. Nazungumza na wanaume. Bwana asifiwe sana. Nazungumza na wanaume. Wanaume si mko hivi. Mwanamke anaweza akakukasirisha, lakini amekutega mtego, anakukosea ukasirike, alafu kikasirika yeye aseme wewe ni mbaya. Unakasirika, unavunja sahani. Alafu anaita watu, na amevunja sahani. Sasa watu wanasema huyu mwanaume ni wa ajabu, yani mwanaume anavunja sahani. Kumbe amekufanyia jambo ambalo wewe yani ungewaambia watu kwa nini umevunja sahani, wangesema Kumbe hata hivyo umejitahidi. Lakini sasa watu kwa sababu husemi, ni hasira, unavunja sahani alafu umeondoka, watu wanakuona ana tabia mbaya huyu. Kumbe sahani uliinunua alafu hakupei chakula pale kwenye sahani bako yule hapo pale. Kwa hiyo msiwe na hasira, tawala hasira. Ukitawala hasira, ukicontrol hasira, unapata uwezo wa kupata njia mbadala. Si ndio? Unapata njia mbadala kwamba sasa hapa hiki kimefanyika hivi, sasa nifanye nini? Na wanawake hivyo hivyo. Msiwe na hasira. Ukiwa na hasira unaunguza mtoto wakati hahusiki kwenye migogoro yako wewe na mume wako. Unamtupa. Kaka kila bana baora imanyambarora abata. Mbuno banaga wakati ni ukubonkya. Au msheja abatenka. Tushinde hasira. Shinda nini? Shinda hasira. Hasira ni mbaya. Hasira ni uuaji. Maandiko yamesema amchukie ndugu yake ni muuaji. Kisha kuwa na chuki wewe ni muuaji. Na maandiko yameonya hivi, uwe na hasira ila usitende. Kila binadamu ana chanzo cha hasira ndani yake. Kila binadamu, ndani ya binadamu kuna hasira. Sasa ukiwa na hasira, maandiko yamesema ujihadhari usitende nini? Dhambi. Ukasirike kama binadamu wanavyokasirika, lakini jihadhari usitende dhambi. Usimtukane mtu, usipige mtu, usiharibu mtu, usiharibu mali ya mtu kwa sababu ya hasira. Dhibiti hasira ili ukae chini. Wanasaikolojia wanatushauri kwamba unapokuwa umekasirika usifanye maamuzi. Uamuzi wote unaofanya umekasirika si sahihi. Ndio maana afadhali utoke uende mahala, uende kwenye shughuli yoyote, au uende mahala kwa rafiki yako mwingine mkazungumze, hasira kwanza ishe ndio uje ufikirie, nilikuwa nimefikiria baada ya kuna nini nifanye hivi, kumbe ningekuwa nimekosea. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Hapo kalikuwa ni kadokezo. Kama umekashika, Mungu akubariki. Sasa njia kwa yeyote, kila mmoja wetu anatamani kushinda. Sema kushinda. Na kwa sababu adui yupo, shetani ndiyo chanzo cha kila ubaya duniani. Maana Mungu hakuumba ubaya. Mungu alikuwa ameumba dunia ikae vizuri, itulie, kila kitu chiende sawa. Lakini alipokuja adui akavuruga kila kitu. Kwa hiyo shetani ni mharibifu. Shetani ni mvurugaji. Ni mvurugaji wa ndoa, ni mvurugaji wa familia, ni mvurugaji wa watoto, ni mvurugaji wa makanisa, ni mvurugaji wa huduma, ni mvurugaji wa kila kitu chema. Yeye hupenda kiharibike, maana hana faida nacho. Ni maombi yangu leo kwamba upate akili za kumshinda katika jina la Yesu. Sasa hapa nimeandaa mambo machache. Jambo la kwanza, njia rahisi hizo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Yakobo anatupa njia nyepesi. Sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8, naomba unisikilize vizuri. Biblia inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribie Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana bariki maneno haya. Basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Sasa njia ya kwanza, ushindi mwepesi wa Mkristo kumshinda shetani ni kumkaribia Mungu. Simple. Sema kumkaribia Mungu. Ni neno jepesi, unaliona ni kama jepesi kivile. Ni kama jepesi kivile. Neno kumkaribia, kuwa rafiki wa Mungu. Lakini ushindi wa kwanza unaoweza kuupata wewe kwa kumshinda adui yako shetani ni kumkaribia nani? Sema kumkaribia Mungu. Jinsi gani tunamkaribia Mungu? Jumapili ile nilifundisha daraja lililovunjika na namna ya kulitengeneza. Na hicho ndicho Mungu anachokihitaji kila siku, kwamba watu wamkaribie Mungu. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, asema Bwana. Kuwa karibu na Mungu, wewe unakuwa sio mtu wa kawaida. Ukisoma kile kitabu cha Yohana Anasema mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima na ninyi ni matawi. Anayekaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yake, na kwa kuwa yeye yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake, basi huyo mtu huzaa sana. Sema amina. Huzaa, anazaa matunda kwa sababu yeye na Yesu sasa wameingiliana, wameshikana, mmoja ndani ya mwingine na mwingine ndani yake. Sasa shetani anaweza kumshinda Yesu? Nauliza swali, unajua shetani anaweza kumshinda Yesu? Uliwahi kusikia popote shetani amemshinda Yesu? Je, kuna mahala uliwahi kuona giza limeshinda nuru? Whenever nuru inapotokea, giza linakimbia. Kila mara mwanga wowote ukitokea, hata iwe ni usiku wa giza totoro, ukiwasha kiberiti hata kama ni kidogo, mwanga kidogo unatosha kufukuza giza nene. Sema amina. Mwanga kidogo unatosha kufukuza giza, hata kama ni nene kiasi gani, giza linaondoka. Yesu ni nuru ya ulimwengu, amwaminie hatakaa gizani kamwe. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ndani yako, wewe uko kwenye nuru. Shetani yeye anaitwa nguvu za giza, hufanya kazi gizani na uwezo wake uko gizani, sio nuruni. Walio na nuru waseme amina. Kwa hiyo wale wa nuru wote wao ni maadui. Shetani hawezi. Kama nafikiri uongo, nenda ukamwambie mchawi leo masaa kama haya atoke. Nenda ukamwambie akaloge masaa kama haya. Hawezi. Anaweza kutumia namna uchawi unaweza kufanya sasa hivi ni wa njia ya urafiki, wa kutumia sumu, kutumia nini, kujifanya rafiki yako na nini, lakini ule uangaji wanaofanya kule kuvunja nazi wanakufanya, hawezi kufanya masaa kama ya mchana. Nguvu yao ni ya giza, kwamba asikuone mtu, mganga anamwelekeza asikuone mtu. Kwa hiyo mtu akikuona basi dawa haifanyi kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukiangalia maneno haya, naomba nikupe ushahidi mwingine kwenye kitabu cha Tesalonike wa pili, ile sura ya pili mstari wa 8 na wa 9, uone nguvu iliyomo. Imo nguvu ndani ya Yesu inayotosha kuharibu kazi za shetani. Ndio maana nashawishi kila mmoja ajiungamanishe na Yesu, kwamba ukiwa umeingia ndani ya Yesu, wewe una nguvu ya kutosha kumshinda shetani. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 8 na wa 9, nazungumza mstari miwili tu. Neno linasema hivi: hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu ataamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, na kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Sema amina. Hebu angalia lakini hebu ona unapokuwa unaangalia zile picha, unavyokuwa na msisimko, unavyokuwa na raha. Lakini anza kuomba, anza kusoma neno uone. Miayo, usingizi, hali ya hewa inachafuka. Kwa nini? Shetani anajua the more you become close to God, the more you become a winner. Unavyokaa karibu na Mungu ndivyo unavyokuwa mshindi. Unavyoongeza kiwango cha maombi ndivyo unavyokaribia mbingu. Unavyoongeza kiwango cha kusoma neno ndivyo unavyoongeza hatari kwa shetani. Kwa hiyo shetani anapambana akuzuie usiwe karibu na Mungu. Uwe karibu na movie, uwe karibu na nini, uwe karibu na hiki, uwe karibu na kile, uwe karibu na mshikaji wako, uwe karibu na rafiki yako, uwe karibu na kazi yako, uwe karibu na mambo yako, lakini usiwe karibu na Mungu. Kwani ukiwa karibu na Mungu wewe ni hatari, wewe ni tishio, wewe ni tishio, wewe ni tishio, wewe ni tishio. Wala hautahitaji kukemea sana. Biblia inasema malaika wa Bwana huweka vituo katika mahema ya wamchao Bwana.
Utaona maono lini? Wale walio karibu na Mungu wakilala, malaika huja na kuweka vituo kwenye nyumba yao. Wanapata usingizi mtamu wa kitoto. Biblia inasema wanapata usingizi wa kitoto, kwani wanalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sema amina. Mungu huwalinda wenye haki. Mungu huwatetea watoto wa Mungu. Hizo ni gharama umeshindwa kulipa. Unalipa kunyimwa, unalipa kulala macho, unalipa vitisho, unakosa usingizi kwa sababu kuna vitisho vya shetani vinakuja kwako. Wengine usingizi ulishapaa, haulali. Ukilala hofu inakuja. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Unaogopa nini? Kuna vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho vinatenda kazi kwa siri, wewe huvioni, lakini umekosa nafasi ya kujiandaa kuwa karibu na Mungu. Mwambie mwenzako lipa. Mahusiano. Ndio maana akasema mpingeni, mkaribieni Mungu, mtiini Mungu, mkaribieni Mungu, mpinge shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauhitaji kutumia nguvu nyingi kukemea wachawi. Hauhitaji kutumia nguvu nyingi kukemea mapepo, hapana. Ukisha mkaribia Mungu, wewe na Mungu mkawa marafiki, ukawa Bennett na Mungu. Nikumwambia, kwani Musa alimkemeaje yule nani alimkemeaje shetani? Alimwambia Bwana akukemee. Bwana akutumia nguvu nyingi za kupambana. Bwana akukemee. Umetoka wapi wa shetani? Oh, nilikuwa natoka kuzungazunguka huko na kuzunguka, toka mbele yangu. Sasa ndio ondoka, inatosha. Shetani anakuja kaamkia, huyo anaondoka naenda. Kwa nini? Una nguvu. Sema nina nguvu. Sema nina nguvu. Ndani ya kinywa changu, ndani ya pumzi yangu iko nguvu ya kumpinga shetani, naye akakimbia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukiwa ndani yake na yeye akakaa ndani yako, hauhitaji kutumia nguvu nyingi kumkemea shetani, wala hauhitaji kuogopa kazi na matendo ya adui yako, bali una nguvu ndani yako ya kuziharibu kazi za shetani. Hatuhitaji kutafuta fimbo za kuwapiga wenye mapepo kanisani. Tunahitaji kutafuta nguvu ya Mungu na kutumia nguvu ya Mungu kukemea mapepo. Unakumbuka hali uliyokuwa nayo wakati unakuja hapa kanisani? Si ulikuwa na mapepo? Tulifanyaje akaondoka? Kwani tulitumia nguvu nyingi? Hatutumii nguvu nyingi. Na wewe unabaki unashangaa, mbona askofu yake akiliambia pepo linaondoka, mimi nimegoma. Niulize gharama nayolipa. Mimi nalipa gharama. Wakati mwingine naacha usingizi, naacha kulala. Nisikize vizuri. Naacha kulala nikitafuta kuwa karibu na nani? Gharama kubwa sana. Sikiza niwaambie, kila mtu anaweza kuomba. Kila mmoja anaweza kulala macho kukesha. Lakini gharama ya utakatifu. Gharama ya utakatifu. Utakatifu ni nini? Ni gharama unayolipa kwa kujitenga. Wakati mwingine kitu ni kizuri unakiacha kwa sababu Mungu hakitaki. Kuna sio penda starehe. Starehe zingine kwa sababu ya Mungu unaziacha. Hata kama zina manufaa, zina raha, unaziacha. Unataka utakatifu, kuwa karibu na Mungu. Unakataa kumkwaza bosi wako. Unakataa kumkwaza rafiki yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume akishaoa na mwanamke akaolewa, hata kama alikuwa na marafiki wanamsaidiaje kiasi gani, kwa sababu ya mwenzake anaamua kuachana nao. Ukiona hutaki kuachana nao, sasa si rafiki yangu, mimi nimfanyeje? Si rafiki yangu, sasa mimi nifanyeje? Nigombane na kila mtu. Wewe hujawa tayari kuolewa, karudi nyumbani. Karudi kwenu, ukakae na marafiki. Kisha olewa, ukishaoa, wengine piga chini. Sisi tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Vinginevyo utakaa unamkwaza mwenzako na muumiza moyo, na ogopa kuishi na mtu aliyejeruhika na umemjeruhi wewe. Ogopa kukaa na mtu uliyemjeruhi. Hicho kitu hamkielewi vizuri. Ogopa kukaa na mtu uliyemjeruhi wewe. Halafu mnakula wote, mnalala wote, mnajifunika shuka moja. Mnanielewa vizuri? Uko salama kweli? Unakuwa uko salama? Hauko salama. Mtu aliyejeruhika ni mbaya. Ogopa.
Ogopa sana. Tuseme amini. Bwana asifiwe. Hapo amina zinapungua, si ndio? Maana wengine mko majeruhi, mmejeruhiwa na ndugu zenu na marafiki zenu. Wengine mmejeruhiwa na wazazi wenu, wengine mmejeruhiwa na watoto wenu. Wengine mmejeruhiwa na waume zenu, wengine mmejeruhiwa na wake zenu. Tengeneza! Tengeneza! Unyenyekevu sio ujinga. Kushuka sio upumbavu. Kusema nisamehe haimaanishi una pungufu. Unapojikana ukaenda kiwango cha utakatifu kwa kujikana, ukajikana kutenga muda. Sasa kujikana maana yake kile unachokipenda kiache. Si ndio maana yake kujikana? Si ndio? Ndio. Ndio. Unaacha. Ulikuwa unapenda pombe unaacha. Si umejikana? Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema hazitaki. Unaziacha. Haya, ulikuwa na mshikaji buzi unalikuna, unapata hela. Baada ya kuokoka unaambiwa hapana, ni dhambi, acha. Unaacha. Lakini alikuwa ananipa hela. Sawa, Mungu hataki, acha. Unaacha. Nataka Mungu, nataka kwenda mbinguni. Mungu nipe, unipe wa kwangu, unipe mume wangu, unipe mke wangu mzuri. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unapenda shamba asubuhi, jioni, asubuhi. Sasa ukishaokoka unaambiwa hapana, tenga muda wa kufanya kazi, tenga muda wa kuomba. Uende kanisani. Sasa unaacha shughuli unaenda kanisani. Ukiona uwezi kutenga Jumanne kwenda kanisani, Ijumaa kwenda kanisani, Alhamisi kwenda jioni kwenda kwenye mtaa wako, ibada nne zimekushinda. Kujikana wewe bado. Kujikana bado, utaendelea kuhangaika na mapepo. Nakwambia hata wachungaji wangekuombea wakaweka mikono na miguu kichwani, mapepo hayaishi. Kwa nini? Mengine unakuta shambani, maana wenzako wakati wewe unahangaika na shamba, wao wanahangaika na kuroga. Sio, mnanielewa eh? Wakati wewe unahangaika na shamba, unahangaika na kuku na mbuzi, wenzako wanahangaika namna gani ufe uviache. Sasa namna gani unajikinga, unajiponya, hujui. Kwa hiyo unakaa mtu wa kuhangaika, unatumia nguvu nyingi, unavuna kidogo. Unalima shamba, wanakula wengine, unajenga nyumba, anaishi mwingine ndani ya nyumba uliyojenga. Hamjaona mikasa hiyo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnanielewa vizuri? Faida iko wapi ya mwanadamu chini ya jua hili? Gharama, lipa gharama ya kujikana, umtafute nani? Iko faida katika kuwa karibu na Mungu. Naenda la mwisho. La pili, Kutoka 23 25. Kitabu cha Kutoka. Haleluya. Kuna mtu anaguswa? Kuna mtu anabarikiwa? Kuna mtu anaenda kupiga hatua ya ushindi mara baada ya ujumbe huu? Sema amina. 23 25. Sikia anavyosema. Kutoka 23 25. Nanyi mtamtumikia Bwana. Umesikia maneno haya? Nanyi, rudia wote kwa sauti nisikie. Rudia, Mungu wenu naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sema amina. Sasa unataka kushinda ugonjwa? Unataka kushinda uchawi kwenye maji, bakteria, vimelea vinavyoleta sijui UTI, sijui nini, magonjwa sijui hatui, sijui typhoid, tuna typhoid, sijui imetusumbua tumbo, sijui tumehangaishwa na magonjwa ya tumbo, sijui nini, yani hatari za kila namna. Jibu liko hapo. The simple way, njia rahisi. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Mkisha mtumikia Bwana, yeye atakachokifanya cha kwanza atabariki chakula chako na maji yako. Wataalamu wa afya wanasema magonjwa mengi tunayokutana nayo leo yametokana na kitu wanaita mtindo wa maisha. Tunakula nini? Tunakunywa nini? Mnanielewa? Unachokula na unachokunywa, wakati mwingine unatumia kinywa kuchimba kaburi la maisha yako. Halo? Ahadi ya Mungu inasema utakaponitumikia wewe, utakaponitumikia wewe Jose, wewe Lydia, Nazungumza na wewe Yohana. Nazungumza na wewe Paulina. Bwana asifiwe. Kuna mtu anazungumza naye ananisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ndaboine wewe. Nazungumza na wewe Kalimanzira. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la Mungu limesema hivi, utakaponitumikia, utakapofanyaje? Nitabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa. Sasa kuna haja gani ya kuhangaika? Lakini tumeenda, magonjwa yametupeleka Muhimbili, magonjwa yametupeleka hospitali za rufaa Bugando, hospitali za wapi za kanda, Benjamin Mkapa. Tunahangaika na afya, tunahangaika na magonjwa. Solution, njia rahisi. Sasa hebu tulinganishe gharama za kumtumikia Mungu na gharama za kwenda hospitali, ni kipi kiko juu? Ndio mtu mmoja akasema kama unafikiri elimu ina gharama, kajaribu ujinga. Sasa mwingine anaona mtu anasema kwani kama mimi sikusoma, kwani sisi? Kwani wananizidi nini ambao wamesoma? Wananizidi nini? Unataka wakwambie cha kuzidi? Wakikwambia utarizika. Na kwa sababu hujasoma huwezi ukijua cha kuzidi. Eti kwa unajua kuongea Kiingereza? Unakijua Kiingereza? Si ulikimbia form 2? Sasa Kiingereza wanakisoma, wanakijua kuanzia form 1, form 2, form 3 kufika form 4 kidogo unaweza ukaelewa na kuandika na kuzungumza kidogo. Sasa wewe ulikimbia shule. Sasa utakijua wapi? Sasa wananizidi nini Kiingereza? Sema amina. Sema amina. Tumikia Mungu na gharama za magonjwa ni kipi kiko juu? Gharama za matibabu. Na huko unahangaika kutumika utaki na bado hujanunua bima ya afya kwa wote. Wangapi wameshanunua bima ya afya? Hampo hata mmoja.
Analindwa na Bwana. Wanalindwa na Bwana.
Unalindwa na Bwana na maombi huombi. Unalindwa na Bwana na zaka hutoi. Unalindwa na Bwana na mpaka mchango wa mahindi umekushinda. Vikomba hivi. Sasa unamtumikiaje Bwana aponye chakula, aponye maji, aondoe magonjwa kwenye familia yako? Hebu angalia gharama za matibabu unazotumia. Kumbe njia rahisi. Sema njia rahisi. Sema profesa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua profesa yeye hutumia simple way ya kufundishia. Sijakwambia wewe ukachanganye lishe ukachukua hivi hivyo ni vya darasa la 7 na form 1 na 2 na 4. Sasa profesa anakuambia simple way, neno moja linatosha kujumulisha mambo yote. Sema amina. Sema amina. Ndio. Njia rahisi ya wewe kushinda hizo changamoto, anasema ni kumtumikia Bwana. Nanyi mtamtumikia Bwana, naye atabariki chakula, atabariki na maji mnayokunywa. Kwa hiyo hakuna magonjwa kwenye maji, hakuna magonjwa kwenye chakula. Sijui mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Anaondoa magonjwa kati yako. Sasa hapo tulinganisha sasa kumtumikia Mungu, muda watu wanaohangaika kupeleka watu pharmacy, vitu, maduka ya dawa, hospitali, na muda tunatumia kumtumikia Mungu. Ni kipi kinachukua muda? Masaa mawili Jumanne, masaa mawili Alhamisi, masaa mawili Ijumaa, masaa matatu Jumapili. Ukienda hospitali unatumia muda gani? Kwenda kuandikisha, kumwona daktari, kwenda maabara, kurudi kwa daktari, kwenda kutafuta dawa. Hapo hujalazwa. Unatumia muda gani? Sindano za masaa na kanywa, unatembea na kanywa mkononi. Si umeshindwa kutembea na Biblia, katembea na kanywa sasa uone uzuri wako. Biblia ukisema utembee nayo, wengine mnaweza chaka hapa kanisani kwa nawaambia. Unaona ni shida kutembea na Biblia, lakini kanywa unaenda nayo. Unatembea nayo mpaka sokoni. Umekuwaje? Niko kwenye sindano za UTI. Hey, anatembea nayo unafikiri na saa.
Mbona huoni aibu? Lakini Biblia na tenzi za rohoni, njiani unatembea na Biblia yako na tenzi za rohoni, unaona nini? Kizuri ni kipi? Na wakati umebeba tenzi za rohoni na Biblia haulipi. Lakini hii unabeba na daktari anakuambia uangalie wasije wakakatoa. Kakitoka utajijua sasa, utanunua gharama tena za kuongeza kengine. Anavyokatunza kusema utakuwa. Yaani anakalinda kuliko anavyolinda Biblia na tenzi za rohoni. Hello. Bwana asifiwe. Yesu asimwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye kutibisha miili yetu. Tunatumia muda mwingi kwenye kupambana na afya za watoto wetu. Lakini tungejua kanuni hii, tungejua hii kanuni, hii simple principle, kwamba mtu anayetaka kuwa na uzima kamili ajifunze kumtumikia Mungu.
Amina.
Haleluya. Tenga muda wako wa kutosha kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Mungu aone sababu ya mwili huu. Mwili huu tuna mifano kadhaa kwenye maandiko. Amen. Dorcas akapigwa na ugonjwa akafa. Kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu, watu wakaja wanasema huyu mtu si wa kufa, alitumia muda wake kumtumikia Mungu. Kilichotokea nini? Waliomba, yule mtu akafufuka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na sababu za kwamba hapaswi kufa. Watu wanamlilia, watu wanaumia kwa ajili yake kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya. Kanisa linakulilia nini? Kanisa linakukumbuka kwa lipi? Muulize mwenzako, kanisa linakukumbuka kwa lipi? Wewe unakumbuka kwa lipi kanisani? Mpaka ukikosa kanisani tulie. Hello. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunalia ukiwa haupo. Hivi ukiwa haupo watu wanaumia. Bwana asifiwe sana. Sijui labda wewe. Sielewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akupe kushinda katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akupe kushinda katika jina. Ngoja nikuongeze neno lingine. Ngoja nisome na hili. Ngoja nisome na hili. 7 Kumbukumbu la Torati. Nasoma mstari wa 12. Alafu naruka nasoma mstari wa 15. Tuko pamoja? Kumbukumbu la Torati 7 anasemaje? Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. Oh my God. Niendelee mbele. Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia. Kama alisema nitakuponya, nitakubariki, nitakuinua, nitakuweka juu, hakuna atakayeshinda wewe akashinda, maadui zako watakutokea kwa njia moja, watawanyika kwa njia saba. Anasema atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako, naye atakupenda. Sikiliza, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena. Ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa.
Amina.
Kuku wako wako humu, mashamba yako humu, biashara iko humu, watoto wako humu, kwenye kifungo kimoja. Na itakuwa kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema zako. Sikia mstari wa 14 na 15, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yako. Hello. Kushinda. Inua mikono juu, inua mikono juu. Inua mikono yako juu utamke kushinda. Unapoinua mikono juu maana yake unasema niko tayari kujikana nimshinde shetani. Niko tayari kujikana, niko tayari kujitoa kuanzia leo nimshinde shetani. Nimechoka na kuhangaika, kuhangaishwa na magonjwa, kuhangaishwa na mateso, kuhangaishwa na wachawi, kuhangaishwa na mateso. Leo hii nifanye uamuzi wa kushinda hasira, kushinda majaribu.
Mungu nami nikashinde. Kama ndio hivyo nakutamkia, kashinde kwanza leo katika jina la Yesu. Bwana akupe kushinda wewe na watoto wako. Bwana akupe kushinda wewe na mume wako. Bwana akupe kushinda wewe na mke wako. Bwana akupe kushinda wewe na kazi zako. Mifugo yako ishinde, ndege zako zishinde, wanyama wako washinde, mashamba yako yashinde, kazi zako zishinde. Usikubali ziwe sanamu zikufanye ushindwe, bali ukavitawale vyote, wewe ukawe mtawala katika jina la Yesu. Sema amina. Naomba usimame sasa kwa miguu yako miwili. Simama. Bwana, oh, natamani kufanana nawe. Oh, natamani kuendana nawe Baba. Oh, siku zote za maisha yangu. Oh, siku zote za maisha yangu. Oh, mimi natamani kufanana nawe Baba. Natamani kufanana Baba siku zote za maisha. Baba siku zote, siku zote za maisha. Imba natamani, natamani. Oh my God. Natamani. Kila mmoja tamani kuwa kama Mungu. Tamani kuwa mwana wa kuwa mtumishi. Tamani kuwa karibu naye. Amekuja msalabani ili uwe karibu naye. Tengeneza ukaribu. Muda wako utumie kwenye kuomba. Punguza starehe, punguza anasa, punguza muda wa movie, punguza muda wa kwenye mitandao. Kaa karibu na Mungu. Usiku wangu ufanane na wewe, ndoa yangu ifanane na wewe Bwana, huduma yangu ifanane na wewe Baba. Natamani, natamani, natamani kufanana na Baba, natamani, natamani kufanana na Baba siku zote za maisha. Baba siku zote, siku zote za maisha yangu Baba. Asante Bwana Yesu. Neno la Mungu nasema na moyo wako. Labda unasikia hukumu kwenye moyo wako kwamba nimetumia muda nje ya Mungu. Usiku wangu nimeutumia vibaya. Ukaribu wangu na Mungu ukoje? Kaangalia ukaribu wako na Mungu ukiwa unatafakari. Angalia ukaribu wako na Mungu ukoje? Kwa nini una mashambulizi ya mara kwa mara? Kwa nini unashambuliwa? Labda wachawi wanakushambulia, labda mapepo yanakushambulia, labda ndoto za hofu zinakushambulia. Bado una mahusiano na waliokufa. Badala ya kuwa na mahusiano na Mungu, una mahusiano na waliokufa. Unaota ndoto za marehemu, unaota watu waliokufa, unaota watu waliokwisha kutengana na wewe. Ukaribu wako na Mungu ukoje? Roho Mtakatifu aseme na wewe tunapoenda kuomba. Roho Mtakatifu azungumze na nafsi yako. Oh my God, my Lord. Mungu aseme na wewe. Ukaribu wako na Mungu ukoje? Unatumiaje muda wako na Mungu? Utumishi wako. Mungu anakutamani, wakati mwingine hakuoni. Uko mbali. Kazi ya Mungu spidi imeisha, unasikia hamu ni ndogo, hamu ya kuomba imepungua, hamu ya kutumika imepungua. Ulikuwa unaimba, ulikuwa unaomba, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa unaenda wakati mwingine mpaka kwenye maombi ya faragha, unajitenga, unakaa maombi siku mbili, maombi siku moja, maombi siku tatu. Leo yako wapi? Unapata muda wakati mwingine unalala kanisani, unatenga muda wa usiku unalala na Bwana, unakutana Mungu wapi? Mnakutanaje? Mbingu zinakuonaje leo? Mwambie Bwana, leo nisaidie. Leo nisaidie nishinde magonjwa, nisaidie nimshinde adui yangu, nishinde ndoto mbaya, nishinde magonjwa, nishinde roho ya kutofanikiwa, nishinde roho ya kuonewa, nishinde roho ya kufanya mambo yanaenda, nishinde roho ya umaskini, nishinde ninakomba vitu, ninakomba afya, unabakia mhitaji. Leo nakuombea kwa jina la Yesu. Leo nakuombea kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu inuayo. Unaenda huku magonjwa hayaponi, unaenda hospitali ndogo hayaponi, umeenda hospitali kubwa magonjwa hayakomi. Kwa jina la Yesu leo nakutamkia kama mtumishi.
Mtumishi wa Mungu, natamkia hiyo hali, natamkia hiyo hali, natamkia hiyo hali, natamkia hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Navuruga kila mpango wa adui aliyoutengeneza kwa siri, unaolenga kuharibu watoto wako, unaolenga kuharibu ndoa yako, unaoharibu kulenga uzao wako. Wengine mna matumbo, mna mimba, lakini hauombi kwa ajili ya huo mtoto anayekuja. Kumbuka hata mtoto mdogo ana maadui. Oh, adui yako hapendi unaongeza watoto, hapendi kuona umeongeza watoto. Shetani hapendi kuona umeongeza shamba, hapendi kuona umeongeza usafiri, hapendi kuona umeongeza nyumba, hapendi kuona umepiga hatua. Hata ukivaa vizuri adui anaumia. Hapendi kuona umevaa vizuri, adui hapendi kusikia unakula vizuri. Shetani hapendi kuona afya yako imekaa vizuri na umetengamaa. Shetani hapendi kuona kanisa lako linaendelea. Hapendi kuona watu wanaokoka. Hapendi kuona watu wanapiga hatua. Shetani anaumia. Leo kwa jina la Yesu, jipange kumtumikia. Vuta ukaribu wako na Mungu. Afya yako iwe salama, mwili wako uwe salama, roho yako iwe salama. Naomba pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii. Uongeze uzao, watoto wako waongeze kumtumikia Mungu. Nashinda roho ya hasira kwa familia yangu, nashinda roho ya kutengana kwa nyumba yangu, nashinda roho ya malumbano kwenye ndoa yangu. Rapazaka, raposaka, nashinda mipango ya magonjwa. Omba, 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 kemea, vunja, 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 vunja kwanza leo. Useme na vunja. Kuna nguvu ndani ya pumzi, ndani ya pumzi yangu kuna nguvu, ndani ya pumzi yangu kuna nguvu, kuna nguvu ya kutamkia magonjwa. Tamka, yatamkie kama unaumwa, shika panapouma patamkie. Oh my God, my Lord. Oh Ramasata, there is power. Kuna nguvu ndani ya kinywa chako, pumzi ya Mungu yaliyojificha kwa watoto wako, yaliyojificha kwenye ndoa yako, natamka ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Pepo ondoka, pepo ondoka, shetani ondoka, magonjwa kwenye mwili wa mama yule, kwenye mwili wa baba yule, mapepo toka ndani ya afya ya mtoto yule, ora pasaka robo satarapo, kila magonjwa toka ndani ya uzao, ndani ya tumbo, ndani ya mtoto aliye ndani ya tumbo la mama yule. Roho ya marumbano iliyotumwa, nyingine inatengenezwa na wabaya ili urumbane na mume wako, uvunje ndoa na mke wako. Roho za marumbano, natuma nguvu ya Mungu iharibu roho za vita. Roho ya vita toka, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho. Naiona roho ya vita, aliyo anatengeneza vita. Vita inaingia ndani ya watoto na wazazi, wazazi wanagombana, watoto wanatengana. Vunja roho hiyo ya vita, vita ya kutoelewana kati ya wazazi na watoto. Toka, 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 kemea. Ya. Ziambie hizo roho toka, ziambie toka hizo roho, ziambie toka hizo roho, ziambie toka hizo roho zinazovuruga familia, zinazotesa familia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tunatuma nguvu ya kuzivunja hizo hali, vunja hizo hali, vunja roho za marumbano, vunja roho za vita kati ya mume na mke. Zinaanza taratibu, zinatengeneza chuki, zinatengeneza uhasama, mwisho watu wanatengana, mwisho watu wanaachana, mwisho watu wanagombana, mwisho watu wanauana. Toka hizo roho, toka, toka mapepo ya fitina, toka mapepo ya magomvi, toka roho za kuachana, toka roho za mafarakano, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za uasi wa watoto wanaasi wazazi wao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Watu wanarogana, roho za kusalitiana, zikatae hizo hali kwa jina la Yesu Kristo. Kataa kila aliyeshikilia mume wako, anayeshikilia mke wako, anayeshikilia mume wako kwa siri, piga mikono, piga mikono hiyo, piga mikono hiyo. Aliyezuia mume wako, aliyezuia mke wako, aliyezuia baraka zako, piga, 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 vunja, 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 vunja hizo hali kwa imani, hizo hali zivunje, zikatae. Wanaopanga mipango ya kichawi, roho za kichawi kwa familia, roho za kichawi kwa uzao, wewe hauniwezi, huwezi watoto wangu, huwezi ndoa yangu, huwezi uchumi wangu. Usipoomba shauri yako, usipoomba mimi sitaombea mtu leo. Leo nataka kila mmoja ajiombee, leo nataka kila mmoja ajifunze kuomba. Bora pasaka, kila mmoja nataka leo ajiombee. Omba mara unapoumwa, ombea unapoumwa, weka mikono, kemea, weka mikono pale unapojisikia unaumwa. Rapa saka, naona nguvu ya Mungu. Ropo saka saka, naona iko nguvu ya Mungu inapita. Ora pasaka, naona uwezo wa Mungu unafungua kila mmoja mmoja, kila mmoja leo anafunguliwa, kila mmoja unafunguliwa. Rapa saka saka, rapa saka, ora pasaka, naona uwezo wa Mungu. Ora pasaka, mapepo yanaondoka yenyewe, mapepo yanaondoka yenyewe, vifungo kwa tumbo vinaondoka. Rapa saka saka, Kushinda ukapenya ulikoshindwa miezi minne. Mwezi wa kwanza ulijaribu ikashindikana, mwezi wa pili ikashindikana, mwezi wa tatu ilishindikana, mwezi wa nne ilishindikana. Sasa natamka kama nabii wa Bwana kwamba huu mwezi wa tano uwe mwezi wako wa kupenya. Pokea mafuta ya kupenya, pokea mafuta ya kupenya, pokea mafuta ya kupenya, pokea mafuta ya kupenya, pokea kibali cha kupenya. Omba, omba, omba. Pokea neema hiyo, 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 pokea neema hiyo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, nakupenda Yesu, nakupenda mponyaji, nakupenda Mungu wa miujiza, nakupenda Mungu wa amani. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya uzima wangu, wewe ni sababu ya uzima wangu, wewe ni sababu ya uzima wangu, wewe ni sababu ya uzima wangu. Karabasata, karabosaka, ramasata, rabasaka. Hebu enda kumshukuru Mungu, hebu enda kumshukuru Mungu, hebu enda kumshukuru Mungu. Mwambie shetani, nimekujua. Asante Mungu kwa kunipa mbinu za kumshinda shetani. Asante Mungu kwa kunipa mbinu za kumjua adui yangu. Kuanzia leo mimi ni mshindi katika jina la Yesu Kristo. Hofu ya adui naishinda. Hiyo hofu ya kuniogopesha siogopi tena. Nimeshajua wewe ni mwongo shetani, nimeshajua wewe ni mdanganyifu, nimeshajua uwezo wako wa kutenda kwako. Pumzi ya Mungu inatosha kuua. Pumzi ya Mungu inaharibu kazi zako. Asante Bwana Yesu. Oh, Rabasa. Asante Bwana Yesu. Oh. Asante Bwana. Asante. Thank you. Rikosa. Rakasete kosa. Robo shantakas. Uramasete. Yes. Oh, nakupenda, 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 nakupenda. Sikiliza, kuna spirit ya discouragement. Kama kuna vitu tunapaswa kuvishinda ni roho ya kukata tamaa. Kuna wamama wawili nawaona katika roho, spirit, roho ya kukata tamaa imekufunga. Hata hapa upo lakini haupo. Moyo wako umehama. Umekata tamaa kabisa. Shetani amekuonyesha kwamba hakuna jipya tena mbele yako. Shetani amekuonyesha kama huwezi kuvuka hapo ulikofikia ndo mwisho. Nisikilize. Nisikilize. Hiyo sauti sio sauti ya muumba wako. Aliyekuumba anasema ninakujua. Nimekufahamu toka miisho ya dunia, wewe ni wangu. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, katika miali ya moto haitakuunguza, maana mimi niko pamoja na wewe. Isikie sauti hiyo uishindanishe na sauti nyingine. Sikia sauti hiyo ya Mungu uishindanishe na hiyo sauti nyingine ya uongo. Usikubali roho ya udanganyifu. Shetani hutumia udanganyifu kukukatisha tamaa. Sasa ukikata tamaa ukakimbia hiyo ndoa itakuwaje? Ukikata tamaa ukaacha wokovu, nani na hasara? Fanya mabadiliko leo hii ninavyozungumza. Fanya mabadiliko leo. Jesus. Na kuombea ulipo, nguvu ya Mungu ikukute hapo hapo ikubadilishe sasa. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtu unamuona, mama hao wawili unawaangalia. Roho ambaye usemi uongo, naomba uwakute hapo ulipo uwaguse. Touch them in Jesus name. Touch them in Jesus name. Yes. Holy Spirit, Holy Spirit. Roho Mtakatifu wahudumie. Moyo huo ubadilishe uwe moyo wa nyama.
Unaosikia neno lako ukaogopa na juu. Kuna mlango uliofunguliwa kwa ajili yako uone. Kuna mlango ulio wazi kwa ajili yako uone. Ingia kwa nguvu kwenye mlango huo ukashinde katika jina la Yesu Kristo. Raba sheke robosa. Raba shanda rabos. Riko takasika takasha. Oh. Power! Nguvu ya Mungu iliyopokea ikunyanyua utoke hapa na nguvu za kupenya huo mlango, ukavuka hicho kiunzi cha adui, ukavuke huo uongo wa mwovu. Pokea nguvu ya kushinda. Power. Nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu hiyo. Oribo satarabash okosete ra e kupenda Bwana, asante Bwana, pokea hiyo nguvu ikuingize kwenye lango lako. Pale uliposhindwa, hebu kaone kushinda katika jina la Yesu. Kila anayesikia roho ya kukata tamaa, kila anayesikia anakata tamaa anavunjika moyo, iko nguvu hapa kwa ajili yako. Kila uliona ugumu mahala, nasikia Bwana ananiambia niachilie nguvu kwa ajili yako wewe uliyekata tamaa. Niachilie nguvu kwa mama yule kwenye familia yake. Niachilie nguvu kwa hiyo mfanyabiashara kwenye biashara ndogo inayolegea. Niachilie nguvu kwa huyu mtu ambaye biashara yako unaona inakuvunja moyo. Niachilie nguvu kwa ambaye afya yako imekukatia tamaa, umevunjika moyo. Pokea. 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 Pokea hiyo nguvu mama. Baba, pokea hiyo nguvu. Kijana, pokea hiyo nguvu, itakushindia, utavuka. Utasikia nguvu ya kukushindia. Utaona possibilities zinatokea kwamba kuna uwezekano sasa katika jina la Yesu. Wewe adui ni mwongo. Wewe adui ni mwongo. Adui ni mwongo. Adui ni mdanganyifu. Mama Jennifer, amka. Adui ni mwongo, acha kumsikiliza. Nani amekwambia uweze kuamka? Tembea uje hapa. Weka kitenge chini. Weka chini kitenge hicho. Tembea, acha uongo wa shetani. Amen, get out. Toka, mwache mama huyo. Roho ya uongo mwachie mama huyo. Tembea, tembea, njoo. Kara. Yambia hapana. Kara boss. Yes. Thank you Jesus. Haya, mwachie. Kifungo chochote kile kwenye kuanzia kwenye miguu, kwenye magoti. Kuanzia kwenye magoti. Simama tuende kusimama, enda kusimama. Kila kifungo kilichoanzia kwenye magoti yako, kwenye nyonga, kwenye kifua, kwenye kichwa, kiondoke. Jesus. Rabba Shata. Thank you Jesus. You are God. Oh. Yes. Shaka tekesaka. Rabba Satarabos. Power of healing. Receive. Pokea. Pokea uzima kuanzia kwenye nyayo za miguu yako. Mishipa yako itiwe nguvu na mifupa. Imarika. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Kila adui aliyekuzingazinga na muamuru kuanzia leo. Uchawi, uganga, ushirikina, roho za giza zikuachie. Thank you, Jesus. Rabash. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Wastahili Bwana. Amen. Wewe ni mzima. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, nimepona. Asante Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Inua mikono yako tumshukuru Mungu. Thank you Jesus. Bwana kufungulie mlango uliokuwa umefungwa mbele yako. Bwana uguse moyo wako, ushinde kuanzia leo. Kawe karibu na Mungu, lakini pia kamtumikie Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kila mwenye imani aseme amen. Imekuwa pokea amani ya Bwana iwe nawe na ulinzi wa Bwana ukulinde, ukafanikiwe uingiapo na utokapo, katika jina la Yesu.